Tuone mwigizaji Zimwi. Gea, unamkumbuka Zimwi?
Namkumbuka.
Ehe, alikuwa anasumbuliwa na maradhi na wakati fulani wasanii walianza harambee ya kuweza kumchangia kuona namna gani wanaweza kukidhi mahitaji ya matibabu. Hebu sikiliza kidogo hapo, nakumbuka hii.
Zimwi nilioa na kila kitu, lakini kwa katika malazi yule mwanamke akawa mimi kwangu ameondoka. Na nilimoa kwa ndoa kabisa, lakini baadaye kunaona mimi nateteleka, maradhi yalivyoniingia, kuona nishakatika sina kitu chochote, akaona mume hapa msije nikakaa eda. Kwa kitu kikubwa zaidi akawa anashauriana na mama yake, bana hapo uondoke. Kwa yule dada akawa ameondoka, akakaa kama wiki, akaja kuniomba mimi talaka. Kwa mimi sina hiana, nikabidi nimwandikie talaka yake aondoke kwa ajili ya malazi. Kwa hivyo niingia malazi, mimi nikawa nahangaika na bibi mkubwa na mama. Huko nilipokuwa nimepanga mpaka nimekuja nikasema ngoja nije tu kukaa nyumbani kwa mama ili mradi mtoto kwa mama akui. Kwa mpaka leo nipo kwa mama, yeye ndo ambaye ananishughulikia usiku na mchana ili maisha yaendelee.
Na ulikuwa umezaa naye watoto?
Mimi nilizaa naye mtoto mmoja na mpaka sasa hivi watu wamemchukua, watu wanakaa naye kwa ajili ya mazingira ambayo nilikuwa nayo magumu. Kwanza hapo kipindi ambacho nyuma alikuwa hakuna kitu anachokosa, anachokitaka anakipata na anafurahi kwao na nini, pakitokea na shughuli namsaidia usiku na mchana nipo. Lakini alipotokea matatizo ambayo ya kuumwa, ndo hapo alipokuja kunibadilikia. Mimi nililia sana, lakini kuonana mazingira nikapiga moyo konde.
Sasa haya, Zimwi huyo bwana ndo tumepata kumsikia hapo akizungumza hali ambayo inaendelea katika namna ambavyo anapigania afya yake.
Kwa mke wake ameondoka. Ameogopa eda.
Mama kasepa. Sasa kaogopa eda ama kaogopa kuuguza Gea?
Si ndio kwa mujibu wake alivyosema hapo, kama nimemsikia hivi.
Sasa si ndio sasa katika sisi mimi na wewe hapa katika utaalamu wetu wa hizi kazi za kuzungumzia maisha kama haya.
Kaogopa tu kuuguza.
Unaona, so eda kwa sababu huna uhakika kwamba huyu atakufa lini. Anayejua kufa ni mmoja tu, Mungu peke yake.
Atakufa ni Mungu, kwa sababu anaweza hata akafa yeye huyu akabaki.
Akatangulia. Tumeona watu wangapi wazima wanaondoka, wagonjwa wanabaki.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo hali ambayo anakutana nao Bwana Zimwi.
Taarifa yake imekiki.
Taarifa imetembea sana.
Akiwa anazungumza kuachwa.
Imetembea sana ukiangalia comment sasa za waja namna gani ambavyo kila watu wamechagua upande. Wapo ambao hata wamechagua upande kabisa wakampa hongera yule bibia kusepa.
He?
Na mmezungumza naye
Kwa sababu gani sasa?
Nani?
Zimwi?
Zimwi tumezungumza naye. Huseni ametuandalia taarifa hapa ya Zimwi ambayo yeye mwenyewe kazungumza moja kwa moja.
Shida yangu kubwa dawa, maana dawa pale ndo bei kali pale kwa Korea. Naona dawa ndo jambo kubwa zaidi. Moyo 1,800,000, figo 1,800,000. Yenyewe ndo dawa hizo, ndo hela zake za Korea. Wale wanao uwezo kuchukua kwa kila wiki, lakini kwa mahitaji yake kama unakuwa na uwezo unachukua kila mwezi, unachukua ndio nyumbani kutumia. Pia hii ni bajeti ambayo dawa zote ambazo zinaotakiwa ni bajeti yake iko hivyo, lakini una uwezo kupata hela ukaenda kuchukua ukawa unaendelea nazo, unachukua unaendelea nazo. Sababu mwanzo mwenyewe nijikongoja kongoja nikachukua, mwisho wa siku sasa nikawa simezi vile vinavyotakiwa. Sasa hivi hivyo hivyo tu, ili mradi tu mtu akitokea mtu anakusaidia. Sasa tena kwenda tena mtu unaomba kwenye TikTok tu, kila siku sasa kuomba kwenye TikTok ni mtihani. Naona ndio kitu kama hicho. Sasa ukiomba mwisho wa siku mbona wewe tuomba omba, ndio kitu kama hicho yani. Kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye alijitokeza sema ngoja nikakuchukulie dawa, na watu wajitokeze ni hawa watu wakitoka mtu 2000 3000 inakuwa kama la kula. Akutembea na usiku kidogo kidogo unaweza ukananyosha miguu kidogo kidogo kwa nyumbani na ukatoka hivyo, lakini kwa malazi yangu sasa hivi mwaka 6 hawanasaidia tu kuhusu dawa na nini mahitaji. Kama unavyojua mtu mgonjwa jinsi alivyo, mahitaji yanahitajika. Unaona, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kumfuata mtu anakopa na mambo mengi, lakini kwa wasanii walijitokeza mwanzo, lakini kwa nao mazingira kwa sana sana kwa mtu dawa unavyokosa dawa kwa kuweza kuzipata za uhakika, afu unazijua hizi dawa za uhakika, basi inakuwa tatizo. Lakini kwa kiweza kunisaidia kwenye namba yangu hii aliyoitaja, basi Mungu atajalia yeye. Namba yangu ya simu ni 0746799636, na jina linatokea Mwamtoro Shomari Zuila.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamwafu.
Na namba yake ametaja.
Namba yake ametaja. Kwa hiyo kila mwenye kuguswa basi ndo hivyo.
Kama ana chochote tutamtumia.
Haya, tukiachana na mambo ya kupuliza gesi kujaa.